Tokea wapi?
Nimetoka Kibosho Sambarai.
Kibosho?
Kibosho Sambarai.
Ehe. Wakati naomba ulikuwa unasikia nini?
Yaani ulipokuwa unaniombea, nahisi kitu kimeninyoka hapa kinatoka hakitoki. Sasa kuna kitu kingine kilikuwa hapa kinaniuma sana.
Kimeshaisha hicho.
Amina. Alafu pia nilikuwa naota nafanya mapenzi na watu.
Nishawapiga wote hao mwanangu. Wangapi mlinisikia? Pigie Yesu makofi. Yaani nabii alishaona kabla wewe hujaona, sawa? Yaani kuanzia leo uko huru katika jina la Yesu. Sawa? Ukawashuhudia huko Sambarai wa nabii huyu yupo ametokea na Mungu ametokea huko. Amina.
Amina.
Jumapili nikuone hapa.
Nitakuja mtumishi. Kingine mtumishi,
Nenda ulikuwa
nilikuwa nakuwa kila nikikaa nakuwa na hamu ya kula udongo, yaani nakula udongo kama mchwa.
Kama mchwa. Kuna udongo, niletee bonge la udongo pale. Letea udongo pale. Hebu niambie, unasema kwamba yani kula udongo ni kwa muda gani?
Yaani muda wote nikikaa nakula udongo kuliko chakula.
Aha.
Nakula sana udongo mpaka kila mtu ananishangaa, ananiambia wewe dada ni mjamzito, naambia hapana. Nakula udongo mpaka kila mtu ananishangaa kwa kweli.
Anakushangaa.
Ananishangaa pale mtaani watu wenye nyumba.
Unaweza kula udongo kiasi gani?
Yaani naweza kula kilo kwa siku.
Yaani unakula kilo kwa siku ya udongo.
Maana ni kuanzia asubuhi mpaka jioni. Nikilala ndani nachukua naenda kubomoa kwenye nyumba ya mtu nalala nao.
Okay.
Nikisikia kiu naenda nachukua na kula. Yaani imekuwa kama kilevi changu.
Sasa hii kula udongo imekutesa kwa muda gani?
Yaani tangu nikiwa darasa la pili.
Hebu mshangilie Bwana Yesu. Na kwa dakika moja unaweza kula kilo ngapi, kiasi gani ya udongo?
Yaani siwezi kutabiri maana ni kila dakika, kila dakika.
Na unapokula huo udongo unajisikiaje sasa?
Yaani kiumeza nasikia raha sana, yaani nasikia raha kama sijala nahisi kama naumwa.
Okay, haya sasa udongo nileteni udongo. Udongo gani huo mtoto? Bomoa. Hivi muona bilinge bilinge kwake hapa? Pale mwanzo ulikuwa wewe kanisani
Naenda nafunga na kuomba, hata wiki iliyopita nilikuwa mkesha naomba sana lakini bado sifanikiwi. Yaani mpaka nimesikiliza kwa njia ya redio nikaulizia mpaka nikaja hapa.
Ulinisikia kwa njia ya redio. Ukasema?
Nikapatafuta mleo mpaka nikaja hapa.
Wow. Na hebu waambie wasikilizaji wa Shine FM na redio nyingine nyingine wanazosikia, wewe umeingia kwa mara ya kwanza hapa, ni kitu gani ulichokiona? Udongo unakuja, ni kitu gani ambacho umekiona wakati nabii amepanda tu madhabahuni?
Kwa kweli nguvu imenishukia isiyo ya ajabu, sijawahi kuona. Nimetembea makanisa mengi sana, sijawahi kuona kwa kweli. Nimehisi vitu vimenitoka vingi sana. Vingi sana. Nimehisi nguvu zimenitoka hapa, nilikuwa ninaumwa yani kama vile kuna uvimbe, sasa hivi sisikii tena. Amina. Amen. Amina.
Edepo haya. Udongo huu hapa. Anza kula.
Kwa kweli nikiuangalia sasa hivi nasikia kinyaa. Amina. Nikiuangalia sasa hivi nasikia kinyaa.
Nimesema lete udongo, testi, testi, yani testi, testi. Udongo huu hapa. Testi tu, shika testi.
Yaani mtumishi naona kama mavi vile, naona kinyaa.
Mwanangu, testi tu huu hapa udongo. Nimeshakuambia nabii. Kuna wengine matomasha hapa, nimeshakuambia nabii, huu hapa udongo, testi. Umekula udongo tokea darasa la 7 mpaka leo, una umri gani?
Darasa la pili nimekula mpaka leo.
Una umri gani sasa?
Sasa hivi na miaka 27.
Huo udongo hapa, chukua udongo. Chukua mmoja uonje. Onja.
Kwa kweli mtumishi naona hata kinyaa kuula.
Onja basi kidogo. Unashuka?
Aushuki kabisa.
Mshangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele. Nimekwambia ni siku ya kwanza. Mpaka ifike Jumapili utaona mambo makubwa ambayo Mungu anafanya hapa. Mrudishie Mungu utukufu kwa kelele.